Kama utakuwa ulipita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, juzi wakati tuko kwenye tour ya Alikiba, wakati tunaenda tembelea kwa ajili ya kufanya ile charity, tulipita pia kituo cha kulelea watoto yatima pale Nyasubi, na of course wakati tumefika pale kuna vitu vingi viliendelea tu, mbali na misaada ambayo ilikuwa imepelekwa pale, stories hapa na pale na nini, watoto walituimbia na nini, wakacheza pale na nini, tukaenjoy kinoma noma.
Mm. No, yeah. Mm. Wow. Mm. No, yeah.
Lakini kuna binti ambaye alionekana kuwa ni top of the top bana.
Ana kipaji chake bwana.
Kwanza yeyote alianza akamstopisha Alikiba, akamwambia bana, usiondoke kwanza, subiri mimi bana, kuna kitu bana nataka nikuambie bana.
Nataka nikwambie.
Nataka nikuambie bana. Alafu akamwambia nataka sasa hivi sana kuimbia wewe peke yako. Kwa hiyo ni wewe, yani mimi na wewe tu, yani hapa na hapa na kuimbia, kwa hiyo hebu nisikilize bana.
Oh. Mm. Nisikilize. Eh.
Umeelewa bwana? Lakini pia kuna task alitoa Alikiba kwa Gold FM kwanza kupitia The Joint kwamba bana tunatamani kuona namna ambavyo huyu bidada atafika sehemu, lakini pia wana kikundi chao cha kwaya, lakini task pia ikatolewa pia kwa Ima wa The Magic pale kuhakikisha jambo linakuwa.
Eh. Mm. Mm. No. Mm.
Binti, karibu sana radio.
Asante.
Mimi nataka uongee vizuri kabisa kwa sauti kubwa tukusikie.
Tukusikie vizuri kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina yangu kamili naitwa Amina Hamadi, lakini
Sawa, lakini
Ehe.
unaweza ukaniita Amigel.
wow. That's hiyo nickname AKA
Bwana we. Hiyo nini bana, anaitwa Amina Hamad. Na of course hata siku ile wakati anajiintroduce alisema anaitwa Amina.
Hamadi. Eh.
Sema kumalizia hilo la mwisho.
Akumalizia ile la mwisho ukajua
Alisema anaitwa Amina. Alikiba akasema, ah, ese bwana, sababu mke wa Alikiba si Amina.
anaitwa Amina eh.
Sasa leo ameniwekea hiyo Hamad, sasa Hamad ndio mimi mwenyewe tu.
Basi bwana.
Bwana.
Anyway, Amina, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 20.
Oh, wow, miaka 20.
Miaka 20 mpaka sasa. Okay. Unasoma kidato cha ngapi wewe?
Nasoma kidato cha 4.
Kidato cha 4.
Yeah.
Shule inaitwaje?
Nasoma kidato cha 4 kutoka Nyasubi Sekondari.
Nyasubi Sekondari.
No.
Yeah.
Okay. Safi. Mimi bana, katika vitu ambavyo utaniuliza ni ujasiri alionao bwana binti Amina.
Mm.
Binti Amina bana, hata wakati tunasema nani anaweza kuwa kuimba hapa, yeye alikuwa wa kwanza.
Mm.
Chap.
Hakujifikiria mara mbili.
Unajua kwa hilo, kwa ule ugeni kwa mtu kuambiwa halafu haraka haraka akavaa mimi niko hapa ni ngumu sana.
Chap, mimi hapa.
Lakini Bi Amina, mimi nataka kujua hii confidence wewe, hii huko kujiamini huko kunatokana na nini huko?
Wow. Mm.
Unajiamini sana sana.
Kutokana na vile ambavyo anti yangu amenilea.
Mm.
Yeah.
Hivi anti ameanza kulea ukiwa na umri wa miaka mingapi kama unakumbuka vizuri?
No, amekuja mwaka huu lakini ni mtu ambaye amenifanya nijiamini sana.
Okay.
Mm.
Kutokana na yeye ambavyo walivyo, ndivyo ambavyo nami pia nikaona, kwa sababu anti yuko hivi, kwa nini mimi nashindwa? Nikajifunza vitu baadhi kwake kwa sababu ni mwanamke ambaye anapambana
Oh yeah.
Mm.
na ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sio kwa manufaa yake mwenyewe, lakini kwa ajili ya manufaa ya watu wote.
Mm.
Okay.
Yeah.
Safi bana. Bana, you see how the way she introduced.
Safi sana. Amenitamanisha mpaka ni yes, I see. Amenitamanisha mpaka ni tamani kumsikia anti akizungumza walau kidogo, maana kwa hiyo vitu ambavyo amevizungumza kwa anti.
Of course.
Anti, mambo vipi?
Poa.
Naomba usogelee kidogo ili niweze kusikia vizuri kabisa.
Bwana.
Mm.
Ha?
Wewe wanakuita anti nani?
Mimi wananiita Aunty Lau.
Auntie Lau.
Anti Lau, natamani kusikia kitu kutoka kwako. Ukisikia binti anakuintroduce kama hivi, unajisikiaje? Yaani unajisikiaje na unapata nini kutoka moyoni kwamba yes, ni binti ambaye ninamlea na nazungumza kuhusu mimi kwa namna hii?
Najisikia kwanza fahari kwamba naona kwamba nimefanikiwa kwa kiasi fulani, kwamba hawa watoto kwamba kitu ambacho na impact kwao ni kitu ambacho kinawasaidia wao kujenga ujasiri na ambacho na kitawasaidia baadaye.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilivyosikia hivi nimesikia furaha sana moyoni mwangu kwamba ni moja ya mafanikio.
Mm. Mm.
Sio lazima upate pesa ndio ufanikiwe,
Oh yeah.
Mm.
lakini hata kumtoa mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na yenyewe ni mafanikio makubwa.
Okay. Kabisa.
Nice.
Dada binti anasema umefika mwaka huu.
Mm.
Short story walau kwa uchache, wewe umetokea wapi na ilikuwaje mpaka kufika hatua unakuja kuwalea hawa watoto kwenye kituo hiki?
Yes.
Mimi ni kwanza ni graduate wa social work.
Okay.
Kwamba nilisoma kozi ya social work, na kusoma kwangu kozi ya social work sikusoma kwa sababu tu nipate ajira, bali nilikuwa naona kwamba watu wana uhitaji sana, yani kuna watu wana shida mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda kusoma hiyo kozi ili niweze kupata wasaa wa kuwasaidia wale watu. Kwa hiyo kupitia ile kozi pia ikanifundisha kuweza kuwawezesha watu. Sio lazima uwape pesa.
Oh yeah.
Unawezesha kupitia talent walizokuwa nazo, vipaji na kila kitu. Kwa hiyo nilipomaliza nikawa nafanya kazi Dar, lakini ile kazi nikaona mbona sifanyi kazi ile nilomaliza nayo.
Okay. Oh yeah.
Nikawa sasa kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya field huku Kahama. Kwa hiyo wale mabosi zangu afisa ustawi wa manispaa Kahama wakanipigia simu.
Okay.
Waliponipigia simu wakaniambia, Lauri, kuna nafasi ya afisa ustawi hapa kuna hiki kituo cha Mvuma. Nikasema haina shida, nitakuja. Kwa hiyo ndo tokea hapo nikaja kufanya kazi pale mwezi wa 8.
Okay, mwezi wa 8 mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Okay.
Oh, okay.
Karibisha kufikisha mwaka.
Vizuri sana tunakwenda kutimiza mwaka mmoja bana.
Miezi kama miwili fulani hivi nakuja.
Sawa. Mimi sitamani tuingie deeply sana kule na nini, kuna watu ambao wanaweza kufanya hizo mbanga.
True. True bwana.
Mimi issue yangu ni hii bana. Amina bana.
Yeah.
Amina bana, uliperform vizuri sana.
Amiga.
Unaweza kutuimbia walau kidogo. Hebu tuone kidogo mtu ajue kama yule naye niliyemuona pale kwenye Insta ndo yeye au huyu mwingine.
Ndo yeye.
Okay, nitaimba. Jiamini, jikubali, wewe ni mwana wa ufalme. Jiamini, jikubali. Na nara nara. Jiamini, jikubali, wewe ni mwana wa ufalme.
Hey.
Jiamini, jikubali. Oh, baraka ni zako, ushindi ni wako, hey.
Wow.
Ukimwendea kwa imani yako atakushindia. Usitishwe na maneno ya watu, wala yasikupoteze muda. Urithi wako upo kwake Baba aliyekuumba.
Hey, bwana. Bane, umenielewa bwana?
Nice. Nice. Nakuelewa vizuri na nimeamini.
Umeniamini eh?
Yes, nimekuamini.
Anaitwa Amina. Of course anaishi kwenye kituo cha kulelea watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini anasoma kidato cha 4 Nyasubi Sekondari.
Mvuma pale.
Yuko na anti leo. Kwanza nataka niweze kufahamu hivi, wakati Alikiba na kusifia pale bana, umefanya vizuri sana, nini ambacho ulikipata kwenye moyo wako?
Asikwambie mtu. Yaani kwanza nilijiona mtu wa tofauti sana. Mtu wa tofauti sana. Nilipata ujasiri ambao sijaipata. Kwa sababu kwanza Alikiba ni mtu mkubwa. Alikiba ni mtu mkubwa. Sasa ile kunisifia mtu kama mimi, sasa nilijisikia vizuri sana. Yaani niona kama vile dunia Mungu kaniumbia mimi tu.
Wow.
Nilijisikia vizuri, nilitamani kufanya kitu kikubwa ambacho natamani siku moja na yeye akisimama aseme ya yule dogo nilimtoa mbali sana, nilisimama yani hivyo.
Okay. Okay. Siku ile ulizungumza ukasema una nyimbo zako pale waga unawaimbiaga wenzio mkiwa kwenye mabweni yenu na nini.
Yeah.
Mimi nataka kujua wewe ulianza kujua lini una uwezo wa kuandika nyimbo?
Bana wewe, mimi nitoka mbali sana. Mimi tangu niko mdogo mdogo sana nilikuwa napenda sana kusikiliza muziki.
Okay.
Nilikuwa nasikiliza muziki, wewe nasikiliza muziki. Nikaanza kuwa naandika kaswida. Kaandika kaswida nikipeleka madrasa, ustazi wangu anaipenda sana. Sasa nikawa naongoza wenzangu kuimba kaswida. Madrasa huko.
Madrasa ilikuwa wapi hiyo?
Madrasa iko Shunu.
Na okay.
Madrasa ya Muhammad kama unajua. Sasa huko tumeimba, tumeimba. Baadaye mimi ndo tumekuja huku kukaa. Tumekuja huku sasa, naona watu wanaimba, wanaruka. Nikaanza na mimi kuimba. Naangalia kwenye Biblia vile mistari ile, naunganisha unganisha, natengeneza nyimbo. Nawafundisha wenzangu shule, wanaimba nyimbo na kuwa safi. Sasa siku hiyo nikaanza kujua kwamba mimi naweza kuimba. Nika pale tunasali jioni, maka sisi huwa tunasali kila siku. Sasa ile jioni tunasali, nikajisikia tu kwamba nikawaambia wadogo zangu leo mimi nataka niwaimbie. Alafu sasa hiyo sijui hata naimba nini. Sasa dogo zangu ile nyumbani pale wao unapeana mukali yani wakaanza kunipiga makofi pale.
Wanakushangilia sasa.
Sasa pale nilivyosimama hata sijui nyimbo ilitoka wapi. Nikakuta tu nawaimbia nyimbo. Nyimbo yenyewe inasema hivi.
Bwana we.
Ni mbali umetutoa, kwa mkono wako Bwana tumefika tulipo. Ni mengi umetuvusha, kwa neema yako Bwana tumesimama tena.
Wewe Hey.
Ni mbali umetutoa Bwana, kama si wewe tusingefika tulipo. Vinywa vyetu vitaimba sifa kwa ukuu wako Bwana uliotutendea.
Hey, hey.
Wow, nice.
Yeah.
Nice. I say.
Bwana we, bwana we. Bwana, mimi nilikuwa nakwambia bwana una bana eh.
Ulikuwa unaniambia. Amina, wakati unatuambia, wakati unaanza hii story ulisema ulikuwa unasikiliza sana mziki. Natamani kujua ulikuwa unasikiliza sana nyimbo za aina gani, lakini pia msanii ambaye ulikuwa unamsikiliza sana ni yupi?
Yeah. Mimi mziki ambao mimi napenda kusikiliza ni mziki fulani hivi ambayo imetulia.
Sogelea kwenye mic kidogo eh.
Miziki ambayo imetulia sana. Yeah, kama vile nyimbo za Mbosso vile,
Wow.
Okay.
Jux.
Ehe.
Yeah. Na Alikiba pia nilikuwa ninasikiliza.
Ehe.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nataka kujua msanii gani wa kike unayempenda sana wewe?
Hapa Bongo Bongo.
Eh.
Mimi nampenda sana Nandy.
Kwa nini unampenda Nandy?
Wow.
Kwa sababu Nandy ni mwanamke mpambanaji. Hategemei mtu. Yeah, japo anapitia vitu vingi lakini hategemei mtu.
Wewe umejuaje kama hategemei mtu?
Naona juhudi zake.
Eh.
Anatengeneza vitu mbalimbali, bado anaimba kwa kujituma sana. Alafu vitu vyake ni quality.
Hey. Kuna na nini nimeambiwa hapa na Testa Joker.
Nice.
Anasema mwambie Amina nina zawadi yake bana kutoka kwa Testa bana.
Wow, thanks.
Nice.
Bana, hiyo zawadi tena ingekuja wakati tu hatujamaliza hapa ingekuwa vizuri sana.
Ingekuwa vizuri sana, yes.
Bana sisi tunaomba hiyo zawadi ifike hapa before hatujamaliza kipindi.
Mapema kabisa ili tumkabidhi bwana Amigal.
Mapema sana tumkabidhi hapa. Bana Amigal.
Ehe.
Anyway, sa auntie, mimi pale shuleni nijaribu kuangalia kuna watu wana vipaji vingi sana. Tuliona watu wakicheza siku ile pale na nini.
Ndio.
Kuna namna ambavyo mnaona jinsi ya kuendeleza vipaji kama hiki visifie pale pale shuleni tu ama kwenye makazi ambayo mnakaa nayo.
Ni kweli pale kuna vipaji mbalimbali, kuna waandishi pia wa nyimbo na pia kuna dancers. Nilikaa na wenzangu, wafanyakazi wenzangu, nikasema kwamba hawa watoto tukiachilia elimu, hivi vipaji tunatakiwa tuviendeleze. Kwa hiyo nilikuwa nawaza tutafanyaje, lakini kupitia siku ile alivyokuja msanii mkubwa Alikiba, kwa hiyo nikaona kwamba tulipopata fursa ya kwenda kurekodi, kwa hiyo nikasema kwamba kupitia hawa wafadhili waliokuja nitaongea nao ili tuweze kuviendeleza vipaji vyao.
Okay.
Visiishie pale pale, kwa sababu wapo madancers wazuri sana.
Niliwaona siku ile pale. Watu waliingia mpaka kucheza bana, kina Ima wote wakaingia pale, kina Denzel Trainer wakaingia pale kucheza bana, ilikuwa noma sana.
Se. Hello. Hatari.
Alafu tena muongozaji wa hizo style alikuwa ni Bi Amina.
Mama we.
Sasa nikaa najiuliza, Amina unawezaje kuimba na kucheza kwa wakati mmoja bana, unajifundishaga wapi?
How?
Mimi huyu hapa anti. Simuone hivi mnene lakini huwa
Anti ni mnoma eh?
oga na yani acha tu. Anaweza huwa mpaka kuzidi.
Kweli.
Kweli.
Yeah.
Bwana, kumbe hadi ni mtu mbadi eh.
Kumbe anti ni mbadi.
Bwana, umeona bwana?
Hatari.
Kuna task ilitolewa siku ile pale, Alikiba alizungumza akasema anahitaji kuona kile kikundi kikitengenezwa na watu wakarekoda. Mmefikia wapi mpaka sasa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnafuatilia na mnakamilisha hilo?
Sasa hivi ndio tupo kwenye mkakati sasa wa kukaa wa kutengeneza kile kikundi.
Okay.
Ehe, kwa hiyo ndio maana kwanza sijawatafuta, kwa hiyo nimebidi kwanza tukae chini ili tutengeneze kikundi kilichokuwa bora, alafu tukipresent kwao.
Okay.
Kwa hiyo tupo kwenye mkakati.
Okay. Mmejaribu kuwatafuta pia watu, baadhi ya watu ambao amini Alikiba aliwachagua siku ile pale walisimamie hilo?
Bado sijawatafuta, nasubia kwanza nimalize, alafu sasa nikishamaliza kazi yangu vizuri sasa nipeleke kuipresent kwao.
Okay. Oh yeah. Mimi nitamani kufahamu, nafikiri hata jana nilikuuliza.
Ulivyoniambia bwana nani Amina yuko shule, nikakuuliza anasoma wapi, ukasema anasoma Nyasubi Sekondari. Pale watoto wote wanasoma pale ni sehemu ya kukaa kama kwa mfano kama ni, yani kwa maana ya kwamba ni nyumbani ama utaratibu ukoje? Yani nataka kujua ule utaratibu ambao una accommodate wale pale.
Wale watoto.
Pale ni makao ya watoto, ingawa watu wanasema ni kituo, lakini pale ni makao, tuseme ni nyumbani kwa watoto wenye mazingira magumu na ambao hawana wazazi. Kwa hiyo wanakaa pale, pale ndo nyumbani kwao. Wapo pale wanakaa, na wengine wapo kwa muda ambao wengine wanafundishwa, tunasema kwamba una restore tabia.
Oh, yeah.
Kwa hiyo wapo pale, yani wapo pale kwa makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo ila ni nyumbani kwa watoto.
Oh, yeah. Safi bana.
Safi sana.